Niseme siku ya leo ni siku kubwa sana katika nchi yetu ya leo. Mwanzo tunamkumbuka ndugu yetu Bwana Ng'eno, Johana Ng'eno, ambaye alikuwa anazikwa siku ya leo pale kwake Umuradikir, na tuseme Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Tumepoteza kiongozi shupavu, kiongozi ambaye alikuwa anapigania haki za watu ya kwake na zaidi kupigania haki za Wakenya kule bungeni kwa kutoa sauti yake na kusikika. Tuseme Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza wakina mama wote leo ikiwa ni International Women Day. Nasema kwa akina mama kongole kwenu. Mimi ninamtakia kila la heri, Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi mamangu mzazi ambaye alinileta katika ulimwengu huu lakini akatuacha 2010. Tunasema tunapokumbuka akina mama ni muhimu kwa sababu akina mama ni gunzo muhimu sana katika jamii zetu. Mama ndio kila kitu katika boma zetu. Tuseme kongole kwa akina mama wote, pongezi kwa yale yote ambayo mnayofanya, kwa wale wako bungeni, wale wako katika viti tofauti tofauti, tuwatakia kila la heri, na zaidi namtakia mke wangu pia awe na ujasiri ya kuendelea kunisupport katika mambo yangu. Siku ya leo nimekuwa katika kijiji changu hapa, niko nyumbani kabisa mahali nilizaliwa, mahali tunaita, nilizaliwa pahali panaitwa Landipanya, lakini tukaletwa baadaye, tukaletwa hapa Pangani. Nikasema nije nipatane na wazee na akina mama warika, wale ambaye walinilea kwa miaka nyingi, wale ambaye kwa sababu ya sauti yao nimeweza kuwakilisha eneo hili kwa miaka 25. Na niseme ni asanteni sana kina mama kwa kunipatia baraka, kunifungulia vikwazo zile zote zimewekwa mbele yangu na kunitakia kila la heri. Kwa wale ambayo wamenitemea mate katika vifua vyao, nasema ni asanteni sana kwa sababu siku hii ilikuwa ni siku muhimu ya kuja kuwaomba ruhusa na wanipatie baraka. Na I want to say nina furaha sana kwa sababu wakiongezwa na mzee Karuri, my cousin Gikaria, pamoja na mama Muna wa pale Lakeview, akiongozwa na zaidi ya wazee na akina mama 1,000 wamenitunuku nafasi ya kwenda kuwania kiti cha seneti, ndio nianze sasa safari yangu ya kutoka hapa. Niseme ni asanteni sana kwa yale yote ambaye wamenitendea siku ya leo na ile miaka ambayo inakuja, lakini zaidi ni kwa sababu ya kunijali na kuona ya kwamba nastahili kwenda kupigania kiti cha Senate, na wakinipa uhakikisho ya kwamba watanipa support 100%, niko na furaha, niko na nguvu, niko na kipawa. Sasa naweza kuondoka katika Nakuru Town East na kuanza kutembea katika constituencies zingine 10 kwa baraka yao. Niseme tena asanteni sana akina mama na wazee ambao walikuja siku ya leo zaidi ya 1,000 kuja zaidi. Pia nichukue nafasi hii kuwarudishia viongozi wale wamekuwa na mimi, naye ni kiongozi Fadhili wa Kabura pamoja na Muna ambaye walikuja kwa sababu Muna is area MCA, naye Fadhili na Wakabura naye nawatakia kila la heri. Mwenyezi Mungu, sijui sasa si mimi wa kuwekelea mkono, lakini yule atakayeweka bidii, yule atakayefunga bao kama Arsenali, basi yeye ndio tutaenda naye mbele. Sijui Fadhili yako timu gani? Arsenali. Arsenali. Haya, mimi naona sasa. Kwa hivyo nataka kusema asanteni sana kwa yale yote ambayo yanafanyika. Ya pili, niingilie siasa kidogo. Niseme ya kwamba mimi naenda kutafuta kiti kwa tiketi ya useneta kwa tiketi ya UDA. Na najua chama cha UDA kiko nchini kote, all over the country. Tuko na mwakilishi bungeni, women rep, senator, MCAs, na hii imedhihirishwa wazi. Juzi tulikuwa na uchaguzi mdogo, viti 7 zote ambazo ni za bungeni, Senate na bunge kuu, zote zilichukuliwa na broad based, UDA pamoja na ODM. Na MCAs pia wale tukawabakishia kidogo ya kuambia pia wa kuwafuta machozi wasije wakaenda kupata kushikwa na ugonjwa kama vile alipoambiwa anaenda kesi inakatwa kule seneti akawa mgonjwa. So tukawawacha washerekee kidogo. Lakini zaidi na hayo, viti vitatu Ambazo zilikuwa zinapiganiwa za mawodi kule upande wa Mbeere na kule Uluyani pia zilichukuliwa zote na UDA. Ni kusema ya kwamba UDA ni chama ambaye ina umaarufu, iko na mizizi, inajulikana, na nataka kuambia watu ya Nakuru siku ya Jumamosi tarehe 10 tunawakaribisha katika uchaguzi wetu ambaye tunafanya wa mashinani, kuchagua viongozi wa polling station, alafu tuende katika ward, tuende constituency, tuende county, alafu ndio tuende national. So nataka kuhimiza wakazi wote wa hapa, tafadhalini karibuni na karibuni sana. Pili niseme katika chama cha UDA kuna malumbano ambayo inaendelea ya kusema kiti cha deputy president. Sisi tunasema kwa wazi tena mchana peupe ya kwamba UDA ndio ile mama mkubwa, yule mama anayejulikana na yule mama ambaye harusi ya kwanza ilitangazwa. Kwa hivyo hatutaki maneno ya discussion ya deputy president. Tunasema ya kwamba rais ambaye ni majukumu yake kuchagua alishatuambia alichagua nani, na ingawaje mbeleni hapo mbeleni alikuwa amepiga blanda kidogo akatuletea mtu, lakini alituambia mwiba wa kujidunga hauna uchungu, so tukamwachia lakini tukamsaidia, tukamtolea hiyo uchungu ambaye alikuwa amejidunga mwiba mwenyewe. Lakini wakati huu sasa ametueleza ni Kindiki. Kwa hivyo hatuna budi ila kuambia mandugu zetu kwa wale wa broad based waje tushikane, tuangalie Kenya kwanza. Mambo ya viti kama vile tumeamua, tunajua kiti cha deputy president tunamwachia ndugu yetu Profesa Abraham Kithure Kindiki ambaye ameonyesha kwa miezi 16 ya kwamba ako na uzoefu, na rais mwenyewe amesema ni vizuri kuchagua deputy ambaye amesoma kidogo kukuliko, kwa sababu anakurahisishia kazi, anamaliza kazi ambazo zilikuwa zinatakikana kufanywa. Ya pili niseme ya kwamba broad base sisi tuko pamoja na nyinyi, tutashikana. Na Nakuru ni mahali ya kabila zote zipo, na sisi hapa tuko mpaka na Waluo ambaye katika chama cha ODM ambaye wako katika County Assembly. Inamaanisha hapa tuko na tutaweza kushirikiana kwa mapana na marefu, kushikana na ODM tuendelee siasa zetu, lakini tunawaomba kwa unyenyekevu mandugu zetu na dada zetu wa ODM, tuachie kiti cha Deputy President, tumwachie ndugu yetu Profesa Abraham Kithure Kindiki. Yeye ni profesa wa sheria, anajua sheria zote, na tunapoona saa zingine watu wakienda kama juzi, kama vile ndugu yangu Fadhili alisema, tulipata watalii wa kisiasa ambaye walikuja hapa kutembea, na niombe tu kwa sababu mwanzo wakatuambia tumeweka mitego, tumeweka sijui magoons, sijui tumefanya nini, tutakuja Nakuru. Tunawaambia Nakuru karibini na tumewakaribisha, karibuni sana, na hata kesho ukikuja karibu tena, hata siku nyingine, hata ukitaka kulala Nakuru njoo ukae hapa, tutaendelea kukupatia peace of what you are doing. Lakini niwaambie watu ya Nakuru, na washukuru sana kwa kutojitokeza kwa wingi vile wanavyotuambia. Mimi nikikwambia rais, imagine wanaume ngapi? Sijui 7 na mama moja wanashikana kupigana na rais ambaye ako peke yake. Lakini tunawaambia hata wakuje wakiwa wangapi, hata rais ako na majenero katika huku mashinani, na sisi ndio tunashikilia Rais William Samoei Ruto huku chini, tutaendelea kumshikilia sisi tukiongozwa na gavana wetu Susan Kihika ambaye kwa wakati mwingi amekuwa akihimiza na kuimarisha na kuinua hali ya chama chetu cha UDA pamoja na watu wa MPs wote wa Nakuru County ambaye tumeshikilia chama chetu cha UDA. Tunaambia hawa watalii wa kisiasa, they came but they failed in every aspect. They never had the numbers that they wanted to have. They never found any tear gas. Ulisikia wako wakisema, oh, ile siku nyingine nilikuwa hapa nilipigwa na tear gas. Walikuwa wakitafuta tear gas ambaye haikuja na haikukuwekwa hata tear gas hata moja. Na kwa sababu Murkomen alikuwa muamulika, zile walikuwa wamebeba kwa mifuko yao walishindwa kuzitupa siku hiyo. Pili, walingoja, walinunua marungu wao wenyewe zote wakamaliza katika hardware zetu, lakini hakuna mtu ambaye alihusika na wao. But what did they do? They never came with an agenda, not even a single agenda. And I think that is the most important thing. Tuliwawachia wakaja. People wanted to listen to them. But what did they say? Nothing.
In fact, tunataka hata warudi tena, wakuje waseme tena zero tena mara ya tatu, wakija watajipata wakiwa peke yao pale Kanu roundabout. Nasikia wakisema vile watu walijitokeza, hakuna watu walijitokeza. Na hiyo maneno ya kuja kuambia, unakuta watu wanaungana vyama sijui nane, alafu mtu mmoja ambaye anasimama anaambia wewe Fadhili ongea kwa sababu ako kwa chama yake, wewe yule mwingine, lakini anasahau ya kwamba kuna watu wengine wa vyama zile wanashikana lakini hawaiti waongee. Sasa hiyo ni uhusiano gani? Hiyo ni ushirikiano gani? Ya mwisho na ile muhimu ni kwamba walipoenda kule Bahati, akasahau hata Matiang'i yako kwa convoy, akasema Njoki, Irene Njoki, mjumbe wa Bahati ambaye amechaguliwa kwa chama cha Jubilee na bado ni mwana Jubilee, hawezi kuwa chama ingine kwa sababu Jubilee ndio iliyemchagua, labda kule mbele kama atakuja kuamua. Lakini yule jamaa yule anikuja anasema huyu Irene Njoki wapi? One term. Na Matiang'i yako pale amesimama juu ya gari. Niliona tu Matiang'i taratibu akaingia ndani akamezeka ndani ya gari yake, sikurudi kumsikia Matiang'i tena. Alikuja akishika mguu na akiendaga. Jana niliona huyu Secretary General wa hii chama ambaye hata haina mwelekeo akipiga bwana Jeremiah Kioni. But Jeremiah Kioni is just telling them the truth that when we are a corporate, when we are going as a team, it is wrong for you kuambia watu ya chama yako peke yako waongee na kuacha watu ya vyama vingine. Sasa inamaanisha nini? Ni kama hamna uhusiano. Na bwana Matiang'i aliwaambia very clearly, yeye atafanya a scientific opinion poll ya kuchagua flag. Hakuna barabara ingine. Ukisema utakaa na hawa wanaume saba, ujue sasa umeingia katika, umetoka kwa moto, umetoka kwa ile sinia, umeingia kwa moto. Kwa hivyo shikilia hapo. Niseme pia jana niliona Kalonzo, na wewe ni mwanasheria. Sometimes I even nashindwa ni kesi gani ushawahi shinda katika maisha yako, ama ni mswada gani ushawahi leta ukaweza kupigia debe, ama mswada bungeni ukiwa, how do you tell us ati tusikubali International Airport, Jomo Kenyatta International Airport ifanyiwe ukarabati to international standards? Saa hii Waganda wametengeza, Rwanda wametengeza, alafu unasema ati tunataka. Mimi nataka kukuambia Bwana Kalonzo, you have a smartphone, just Google we mwenyewe, enda pale Google British Airways. Nataka uniambie katika British, wale wanaendesha mambo ya ndege kule Britain, uniambie katika ile the biggest airport is Heathrow Airport. Go and see who built Heathrow Airport and who are the shareholders. Wale walitengeza ni watu kutoka nchi ngeni. It is not the Britons ambayo wanaendesha Heathrow Airport. And I want to tell you, vile rais anafanya, tukubalie wawekezaji waje watutengezee viwanja vyetu katika ile wanapopata kurecoup ama kurudisha hela zao, tunapata watalii zaidi, tunapata airport ambayo inaimarika, inaheshimika na watalii wataongezeka. Lakini unapotuambia hati haitawezekana, kwa sababu hiyo ndio kitu niliona. Pili, ukatuambia hati hamkubaliani na mambo ya infrastructure fund bill ambayo ilipitishwa jana bungeni. How on earth, Bwana Kalonzo, mkiwa na huyu, sitakagi kusema hata jina lake, kwa sababu hata ni mtu ambaye sijui hata rais alikuwa amemtoa wapi. How on earth do you go and pinga kitu ambaye Kenya itapata rasilimali kutoka nchi za nje, kutoka Wakenya ambaye tutagharamia? Mbeleni tulikuwa tunaangalia expressway na tukakubalia Rais Uhuru Kenyatta atengeze expressway. Look at the expressway today. It is one of the best project ambayo ilitokana na Uhuru Kenyatta. Wakati Ruto analeta infrastructure bond, hiyo itaweza kusaidia. Mara mnaenda mnasema Kenya hatutaki tukope zaidi, mnasema mtaki sijui tufanye nini, yet rais akikuja na mbinu mpya kama juzi mlipinga KPC. KPC gave us a record 110 billion shillings Kenya money, na rais alituambia katika muhula wake ataongeza kiwango cha savings za Kenya, and that is what we want. NSSF for example wanahusika pakubwa kutengeza barabara ya Rironi Mau Summit, na wataregesha pesa yao Na wapate faida zaidi katika hii barabara ambayo inatengezwa. Itafungua uchumi, itafungua Nakuru na mpaka Malava kule, sehemu yote kutoka Rironi itafunguka kibiashara. Na tunasema NSSF vile aliongeza kutoka, mimi nilikuwa nakatwa 200, sasa nimeongezewa maradufu karibu shilingi 4,000, and my savings goes to 8,000 from the 400 ambayo nilikuwa nawekewa. Lakini hii ni pesa yangu, hii ni pesa ya Wakenya. Kwa hivyo the infrastructure fund it will go. Na tafadhali tunakuomba Kalonzo, wewe ni mwanasheria, go and read the bill, angalia inasema nini. Na mnasema ati ni Ruto anajiundia. Tumesema hata ministry ya treasury itakuwa only a member. Hii kitu itamanajiwa na the private sector, watu ambaye watakuwa na mawazo tofauti ambaye sio serikali, wataleta mawazo mpya, wataweza kuinua maneno na kuweza the KPC 110 billion. Sasa tunaangalia tena mambo ya Safaricom, wakaanza kutuambia sijui nini tena, itakuja ituzalishie pesa badala ya kwenda nje kukopa. Tuko na pesa kutoka kwa mifuko za Wakenya ambazo ni kama ile pesa wanaweka kwa benki, wanaenda kutoa na kupata faida katika pesa zao. Kwa hivyo tunawaambia hawa ya kwamba the United Opposition, vile tu rais anawaambia, aliwaibia ile kitu inaitwa Mwakenya kwa wale watu wa university ya zamani. Kuna kamtihani ukienda kufanya unaibiwa answers, unapatiwa mapema, ukienda kwa exam room haraka haraka unachapa na unamaliza. Lakini hawa wameibiwa mpaka Mwakenya, lakini hawasikii. Rais aliwaambia muwe na agenda, muwe na program, muwe na sera, muwe na maono, msiwe na watu ya fitina. Hawasikii, hivyo wakaanguka viti 7, juzi wameanguka zingine 3. Bado wanaendelea, alafu wanasema oh, hii uchaguzi ndogo is not a reflection of Kenya. Nataka kuambia the by elections are true reflection of what will happen in 2027. Nataka kuambia sisi katika chama cha UDA tutaendelea kushikana pamoja, tutaendelea kuimarisha nguvu zetu tukielekezea upande mmoja. Tunaambia wale watu ya upinzani, welcome back again to Nakuru anytime you are free, so that people can come and listen nothing that you say. I will assure you the third meeting there will be not even a single person who will be there. Alafu kuna hii maneno ya youthful leaders ni muhimu. Hapa kwangu Nakuru, hapa Nakuru Town East constituency. Nimeona mimi bado sijaleta mvi, lakini imeanza kukuja kidogo. Lakini iko jamaa anazunguka hapa, sijui anasema alizaliwa anasahau, ajui Ronda iko Nakuru West, anasema mara, alafu anasema ako Langalanga mwisho. Sasa Langalanga mwisho iko mzee anatembea hapa na nywele nyeupe. Tunamwambia hivi huyu ndugu yangu ambaye anatembea na kuambia watu kule bungeni hakutaki mtu ya zaidi ya miaka 40 na kupanda juu. Huko hakutaki. Na nasema hivi kama mmoja ambaye ako na miaka 60 na niko bungeni. Kule kunataka vijana, rika ya kina Fadhili, rika ya kina Wakabura, rika ya vijana wengine. Hiyo bunge tunataka tuachie vijana. Na mimi nataka kusema hivi kwa sababu huyu mzee anakuja anadanganya watu hapa akizungukaga, mara ako sijui Dubai. Bwana, mimi hata sijawahi piga picha nikiwa Dubai. Mara sijui anakaa milimani, mara anapigwa akiwa sijui bedroom za kina nani. Tunamwambia atembee mashinani, awache matusi, akuja aombe wananchi kura. But I want to tell him that wewe tumekupa muda. Tumekupa muda. Umetembea, umejua Flamingo ni wapi, umeanza kujua pia Kivumbini ni wapi. Ukisikia Kivumbini Maduke unauliza hapo ni wapi? Tumesha kuonyesha Maduke ni wapi. Tukikwambia pale Pangani kwa TM, baadhi tutakuonyesha. Ukienda Manyani usikie tena iko TM ingine. Ukienda kule Bondeni uulize Msalaba, umeonyeshwa hizo sehemu. Sasa at least umeanza kuzielewa elewa. Na tunashukuru sana ile hela kidogo umetuletea. Kidogo kulikuwa kumekauka, rasha rasha zako zilikuwa zinasaidia kuendelea, zilikuwa zinaendelea kuimarisha mtaa. Lakini saa hii tunakuambia hebu jipange. Tuko barabarani, tunakuja. Punguza matusi, punguza kiburi, punguza uhasama. Wacha kutisha watu ati vile uko na hela. Hauna hela. Na ukabila ati wewe umetoka Nyeri. Mimi nilitoka Nyeri, sijawahi waambia watu yangu. Na mimi napigiwa na Waluya, napigiwa na Wajaluo, napigiwa. Tunakuambia jitayarishe sasa. Tulikuacha ukajua na vijana, umeweza kujua nani utachukua, nani utachukua. Ile mabaki umetuachia, tutakukuta na hawa. Na tutakuambia saa hii Tupunguze hasira, tupunguze kiburi, punguza ukabila, lakini nataka kuku advise kama utanisikia. Hiyo pesa yako kidogo ambayo uko naye, tafadhali wacha kuiharibu sasa, kwa sababu hakuna mbunge wa miaka yako atafika bungeni. Hutachaguliwa hapa, itachaguliwa. Mimi nasikia ukiambia Gen Z, Gen Z wachukue kura, alafu tena unawaambia wakuchague. Sasa Gen Z ukiwaambia hivyo ni kazi gani? Ni Gen Z waambie na waambie uondoke, wachia vijana wapambane katika uwanja huu wa MP na MCA. Sasa we kuja Senate, hapo ndio nyumba yetu na wewe tupumzikie pale, ama gavana, hiyo hapo ndio unafaa tutulie mimi na wewe. Sasa kuja hapo tuendelee na wewe. Tunakwambia mahali ulitoka, karibu, na nimekuambia sina ubaya na wewe, hatutakuwa na ubaya na wewe, lakini sasa tunakuomba punguza hizo vitu nimekuambia. Anza kuuzia watu sera, wacha kuja kuambia kama leo tumekutana na mama wazee, wacha kwenda kungoja mtu saa zile amekuwa mgonjwa ndio unasema tutaenda kumtibu. Mkatie SHA, utakuwa umemuokolea pakubwa, badala ya kutumia wacha kutuambia ati anakuja anatibu watu. Wewe hapana daktari. Tena unatuambia wewe ni akili mwenye akili. Tuambie kesi moja, one. I just want one ambaye uliwahi enda kotini ukashinda. Brian wetu aliletewa shida hapa na ulikuwa umeanza kupiga, mbona hatukukuona kotini? We just wanted you to be there. Tunaomba wale vijana wanashikwa kama vile Babu Owino anafanya, toa pro bono, enda uwasimamie bure. Mimi huwa niko na wakili, mimi am not a lawyer, sitaweza kwenda kusimamia, lakini niko na wakili ambaye tulisomesha na CDF ambaye anaitwa Paul Wanjiri, ambaye kwa makesi zote za vijana wetu za mtaani, wamama wamedhulumia wazee, yeye ndio huwa tunampatia. Wewe tuambie kesi moja ambaye uliwahi simama ukasema unasaidia, unasindaka ukituambia wewe ni wakili sijui na akili. Kwa hiyo unafikiria sisi hatuna akili? Na tena hiyo wakili peleka kotini. Sisi sasa ni mawakili. Sisi ndio mawakili wa mtaa. Sisi ni mawakili wa siasa. Sisi ni mawakili wa kwenda kupiga kura. Wao utazunguka, utazungushwa na watu yangu, utazungushwa, finally watarudi nyumbani. Tunamwambia hivi, hata kuku wa nyumbani anajua nyumbani atarudi wapi. Kwa hivyo wewe endelea tu, lakini hatutaki uondoke haraka kabla sijarudi. Endelea kuweka mtaa baridi kidogo. Hiyo mia yako na ulituambia ulianza kwanza na Nairobi, ukaenda ukanunulia watu chakula. Wewe nikuulize, unaninunulia chakula 3,500 nikule, alafu na mimi si ndege, mimi ni ndege, nitakuja kwa nest alafu nitapikia watoto? Siwezi. Kwa hivyo wacha unatuambia unapeleka ukawapeleka huko 3500, ukateremuka wadhao, ukateremuka so 5. Saa hii nasikiaga unatoaga so 2, ikifika mahali 100, ikifika 50 umepenya. Hiyo 100 siku hizi ndio tunapatia watoto wetu. Kwa hivyo tunakuambia wacha kuzoesha watu wetu, lakini tunaendelea, si mbaya. Endelea kuleta hiyo kidogo inunue unga, kwa sababu sisi tuko barabarani na tunakuja na tutakutana na tutaambiana. Wakati siasa itakapoanza, wewe unajifanya wewe ndio ndume. Sitasema maneno ingine ningesema kwa sababu ya watoto wako hapa, lakini siku hiyo utavua yani ako na zote, ama ni nani ako na nusu, ama ni nani hana kabisa. Kwa hivyo itafika hiyo wakati na and now we want to tell you, I want to assure you, kwa Nakuru I'm not God, but I will tell you, kama vile ule mwenzetu anatuambiaga, at least mi najua wewe huwezi kuwa mbunge. That one I know. Hauwezi kuwa mbunge. Hauwezi. Hauwezi. That one I can tell you. Hauwezi kuwa mbunge. Sasa wewe kura yako ya Senate ni kuombe na mapema 2027 nitakuwa pale. Jina ni David Gikaria, kama unijui vizuri, aka TM, walikuwa wananiita baba yao. Sasa wamenibadilisha. Sahi wananiita mzae. Sasa hiyo ndio majina. Wacha kwenda kusema ule mzee, ule MP, enda unirify kama mzae. Huyo ndio ambaye niko hapa. Na utatujua vizuri, utatujua kwa sababu tukuache hata hapa kwangu tembea. Nasikia umetembea tembea kidogo, Umelowesha lowesha, lakini unajua naye ile ni ile hii mvua ya Januari itakauka. Mvua ya kuanzia April hapo inakamu. Sasa hapo ujipange na sisi. Kwa hayo mengi na machache niseme asanteni sana. Asante sana ndugu yangu Fadhili na wale wengine pamoja na vijana wetu. Vijana wetu tawaomba kitu moja, tafadhalini. Vile nichukue nafasi hii vijana kuwarudishia shukrani that you never caused mayhem when these people came. Right from where they started to the last point. Walikuwa nangoja vita, hatukuwapa. Lakini mliangalia, hakuna maneno yoyote walituambia. Pia wakikuja siku nyingine wasikizeni, si namna hiyo? Na Bwana Matiang'i nakwambia ujichunge. Hawa watu hawako pamoja na wewe. Wakisema MP wako wa Jubilee atolewe, wanamaanisha nini? Hata wewe lazima ujiangalie. Wewe Kalonzo, mnatembea nao, unaona alienda kule Kisii, anatukana mpaka Muhindi. Ati nyinyi wa Kisii wajinga mnachagua Muhindi. Muhindi ni Mkenya. Na wale wa Kisii wanajua ni kwa nini walimchagua pale. Ukienda kusema ati huyu ni Muhindi, sasa unasema Irene asichaguliwe, Gikaria, Madam Governor, sijui nani, Madam Governor nirudishie shukrani, walikutukana, lakini kwa hekima yako uka slow down. Asante kwa ile mchoro ulitoa. Ile unajua huyu jamaa mbeleni alikuwa hajui hata kuvaa. Akafunzwa kuvaa vile alifunzwa kuvaa na watu ya State House alipokuwa pale. Lakini sasa niliona umetoa cartoon moja na masikio ambayo wanasema wanasikiza ground. Bwana wewe mtu ya Kaongo ambaye sitaki kusema, nilisikia bwana nani akimuita Mr. Dorcas, sitaki kumuita hiyo kwa sababu mimi si mtu ya matusi. Tunataka tu kuambia ndugu yangu, kaa kama Matiang'i, he came here. Akazunguka town mzima, kitu alipreach. And that is why hata mimi baada ya Ruto pale mbele, baada ya second term ya Ruto, naweza mfikiria Matiang'i kwa sababu he preached one thing that I loved him most when he came to Nakuru. And he said, let there be peace. Do your election, let there be peace. Kuwe na nini? Amani. And I want to tell you, Bwana Matiang'i, ninakupenda kwa hiyo peke yake. Just continue preaching peace. Na wewe ujichunge na hawa watu. Hawakupeleki vizuri. Kuja upande huu tushikane. Tunajua what you are capable of, haujafika kiwango ya urais 2027. Lakini huko mbele for preaching peace. I was here in 2007, I was here in 1997, I was here in 2002. I know what happened. And I want to say you, Bwana Matiang'i, asante kwa kuongea hiyo, kwa kuongea peace. Lakini hawa wengine hebu wachunguze. Wanaongeaga tu mambo ya vita, fitina, hakuna sera na mambo mengine. At least wewe ulisema ulichunga mitihani. At least ulituambia na tunashukuru kwa kuchunga mitihani. Lakini hapa sasa hakuna mitihani ya kuchunga. Hapa ni kura. Na kura ziko na style yake na bado hujafikia hapo. Mimi at least na Fadhili tunajua. Hujawahi chaguliwa mahali yote Bwana Matiang'i. Kuchunga kura si rahisi. Inataka ujuzi. Inataka saa zingine hata unaambia mama aende pale akiwa ameweka kama mwenye mimba na kusema mimi sitoki hapa, niko na mimba nachunga kura ya mheshimiwa. Lakini akimaliza akiona Gikaria ameshinda, anaweka mimba chini na anasema haleluya. Hivyo ndio tunatakikana tuendelee kufanya. Asante sana na Mwenyezi Mungu awabariki. Thank you very much.